Ramadhani hii kwangu mimi itakuwa ni Ramadhani ya 50 kutokea kuzaliwa, lakini ukitoa miaka ya utoto kama hawa kuanza kufunga, labda kama nimejaliwa kufunga nikiwa na umri wa miaka 10, itakuwa ni Ramadhani ya 40. Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani hizo zangu ziwe ni wenye kukubaliwa inshallah, na zenu pia. Wapo vijana wengi hapa, nafikiri Ramadhani ya 20 sasa hivi au ya 10 au 15. Muhimu ni kuthamini na kutathmini wakati wako. Lakini mimi nikitizama, sijui kama mbeleni huko kutakuwa na Ramadhani 50 tena, wala 20 wala 10 wala hata moja, una hakika. Kwa hiyo umebahatika tu kwa zile ambazo tayari zimeshapita. Kama ulifanya ndo hivyo hivyo, kama hukujaliwa ndo wakati umeshapita, umeshakula hasara. Cha muhimu kile ambacho sasa hivi uko nacho, Mwenyezi Mungu amekupa, ni kukifanyia kazi kana kwamba hutokuwa tena duniani baada ya leo. Kwa hiyo tuifunge Ramadhani ya mwaka 1444 kana kwamba hatutokuwepo tena katika dunia. Na hii haina maana kwamba tunatishana, kwa sababu tulikuwa nao wenzetu katika Ramadhani zilizopita, hatukufunga nao siku ya leo. Kwani unadhani wale walijua kwamba Ramadhani hii hawaipati? Wale walijua kwamba mwakani, na wengine walituambia bwana, tutakutana mwakani, Ramadhani ijayo nitakuwa front line, sitaki kukosa hata salatu tarawih. Ramadhani ijayo mimi nataka kila siku niwe nasoma khitma moja ya Qur'an. Ramadhani ijayo nataka nitoe sadaqat. Ramadhani ijayo akawa na ambition nyingi, lakini mwisho wa siku qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe unawakumbuka wenzetu tuliokuwa nao, majirani, ndugu, jamaa, marafiki, hatunao. Huenda ikawa sisi tunafuata, huenda ikawa sisi tunafuata baada yao. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Mtu yoyote anayebeba jeneza kupeleka makaburini akazika, atambue kwamba inakuja zamu yake. Mtu yoyote anayemuosha maiti akamtia sandani akamsalia, atambue kwamba ipo siku itakuja kuwa zamu yake na yeye atafanyiwa kama vile. Haijulikani tu siku, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nakuhusieni kwa siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni leo, tuweke nia, tuwe na azima, tuweke bidii ya kwamba tutafanya kazi ya kutafuta mema na ibada na kuitumia Ramadhani hii kana kwamba hatutokuwepo tena katika hii dunia. Tukiwepo, hizo ndio fadlu za Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Ukipata umri madid mrefu, ikawa unajaliwa kufanya mema na kheri, ahlan wa sahlan. Haikupatikana umri huu aliotujalia Mwenyezi Mungu uwe na baraka ndani yake, tufanye makubwa, utadhani tumeishi miaka milioni, kama akina Imamu Nawawi ambaye hakufika hata miaka 50, lakini mpaka leo ukiingia katika msikiti wowote unapata kitabu cha Riyadhu Salihin kinasomeshwa, ni kazi yake yeye. Kitabu cha Al-Adhkar kinasomeshwa, sharhi ya Sahih Muslim inasomeshwa. Ukimfuatilia mwenyewe aliyofanya kazi hiyo hakufika hata miaka 50, kafa akiwa kijana.
Mimi nimempita kwa umri, lakini angalia kazi yake. Kwa hiyo si hoja kuwa na umri mrefu. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye atakuwa na umri mrefu lakini amali zake zikawa nzuri. Wa sharrukum man tala umruhu wa saa amaluhu, na mtu muovu ni yule ambaye umri mrefu lakini amali zake ni chafu, ni mbaya. Ya Rabbi, tupe uwezo na nguvu na taufiq ya kufunga mwezi huu wa mwaka 2023 na 1444 kwa kalenda yetu ya Kiislamu. Tufunge na utukubalie ya akramal akramin. Ikhwatal iman, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake. Hadithi hii ni sahihi, inasimuliwa na maimamu watano na ameipokea na kuisimulia kwetu mtumishi wa Bwana Mtume anaitwa Anas ibn Malik. Anasema Anas ibn Malik, nuhina an nas'ala Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, sisi tumekatazwa kumuuliza uliza Mtume maswali. Fakana yu'jibuna an ya'tiya ar-rajulu al-aqilu min ahli al-badiyati fayasalahu. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tunakatazwa kumuuliza Mtume maswali, tulikuwa tunapenda pale anapokuja mtu kutoka watu wa shamba, watu wa majabalini ambao hawakusikia makatazo yale kwamba msimuulize ulize Mtume maswali sana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafaidika wakati wanapokuja wale wakachomeka maswali, na sisi tuko mbele ya Mtume tukawa tunafaidika na maswali yao. Unaweza ukajiuliza, Anas ibn Malik kaipata wapi kwamba wamekatazwa kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna aya katika Qur'ani inasema, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum. Aya inasema la tasalu an ashya, msiulize vitu, msiulize mambo, mkijibiwa mambo hayo uwazi wake na kwa ufasaha wake mtachukia majibu yake. Msiulize maswali ambayo kama mtajibiwa na Mtume mtaanza kukunja nyuso, halitowapendezeni hata kidogo jibu lake. Na ulama tafsiri wanasema sababu ya kushuka hii aya la tasalu an ashya'in tubda lakum tasukum, kuna sahaba anaitwa Abdullah ibn Hudhafa As-Sahmi, maarufu katika hayatu sahaba. Alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, man abi? Ya Rasulullah, babangu mimi ni nani? Sasa hii suala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndo mwenye kujua nasaba zetu za ukweli na mama zetu waliotuzaa. Ukianza kupekua pekua nasaba unaweza ukachukia baadaye. Huyu bwana Abdullah ibn Hudhafa anamuuliza Mtume, man abi ya Rasulullah, babangu mimi ni nani? Na inaelekea huko nyuma ilikuwa kuna watu wanaanza kumsema sema kuhusu nasaba yake. Sasa kama limempa uzito lile, sasa anataka kuclarify kwa Mtume, kwa sababu Mtume ni sahibu risalati al-asma. Mtume anapata wahi, Mtume anafunuliwa vitu. Kwa hiyo akiniambia Mtume kama mimi labda babangu ni fulani fulani fulani, nitatulia. Lakini sio wanakuja watu wananasibisha kwa baba ambaye mimi si wangu. Fa ya Rasulullah, man abi, babangu nani ya Rasulullah? Mtume akalijibu hili swali akamwambia, abuka Hudhafa as-Sahmi fa anta Abdullah ibn Hudhafa, babako si Hudhafa Asahmi. Sasa nyumbani kule mama alichukia sana, akawa frustrated, anamuuliza mwanawe, vipi unamuuliza Mtume suala kama hilo? Je, ungeambiwa kinyume na vile ambavyo hukutarajia, unadhani ingekuwaje? Sasa unajua ni majibu yangekuja tofauti na ulivyotaka wewe, singekuwa fitna kubwa hiyo. Ndo aya kama hizi zikashuka, la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum, msiulize vitu ambavyo mkipewa uhalisia wake na majibu yake mtachukizwa, mtaumia, mtahuzunika. Lakini si kwamba katika Uislamu mtu anakatazwa kuuliza maswali, si ndio? Qur'ani inatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye elimu, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamujui. Kwa hiyo sual mutalab bihi, na sualu nisfu ilm, kama wanasema, kuuliza ni nusu ya kujua. Man lam yakun ya'lamu dha falyasali wa man lam yajid mualliman falyarhali. Katika kitabu cha Zubad wanasema yeyote ambaye hajui hili aulize, na yule ambaye hajapata mwalimu ahame, alimradi akamtafute mwalimu akumsomesha. Kwa hiyo suala linatakiwa, lakini sio kila suala. Masuala yaliyokatazwa ni yale maswali ya taannut, kejeli, mitego mitego, maswali yasiyokuwa na faida eh? Na yanatokea mara nyingi katika darsa mbalimbali, mtu anayaacha ya faida, nasema mimi leo nataka niambie huyu shekhe kama ana elimu kweli, ule mti waliokatazwa Adam na Hawa kula ule ulikuwaje? Ulikuwa mpera au ulikuwa mchungwa au ulikuwa nini? Sasa alafu ukishajua itakusaidia nini? Au mwingine anakuja na swala anauliza, huyu Ibilisi hana mke kwani huyu? Sasa wewe unataka kumtafutia mchumba au unataka kumwozesha binti yako au ulitaka iwe? Kuna mmoja alimuuliza Imam Shaabi, akamuuliza mkewe Ibilisi anaitwa nani? Mwanachuoni mkubwa anaulizwa hilo swali, mkewe Ibilisi anaitwa nani? Akamwambia dhaka ursun lam ahdurhu, harusi hiyo mimi sikualikwa, kwa hiyo siwezi nikajua Ibilisi mkewe anaitwa nani. Wapo watu aina hiyo, inakatazwa maswali kama haya, na ndio maana Mtume wakati wa hija ya kuaga alipoambia inna Allaha kataba alaikumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu amewaambia ni lazima muhiji, nendeni hija. Mmoja akachomoka akamwambia afi kulli amin ya Rasulullah, kila mwaka. Mtume akanyamaza. Akarudia tena inna Allaha faradha alaikumul hajja fahujju, Allah amefaradhia juu yenu hija, nendeni hija. Akarudia tena yule mwenye swali, afi kulli amin ya Rasulallah, mwaka, kila mwaka. Mtume akanyamaza. Akaendelea na khutba yake, faradha Allahu alaikumul hajja fahujju. Akarudia tena swali kwa mara ya tatu, afi kulli amin ya Rasulallah, kila mwaka ewe Mtume. Mtume akasema dauni ma taraktukum, niacheni msiniulize ulize kwa mambo ambayo sijayasema, chukueni tu ili nilowaambia. Mungu amefaradhia hija, kahijini basi, msiulize mara ngapi, ukisha hiji imetosha. Dauni ma taraktukum. Kwa sababu gani Mtume anasema innal ladhina kanu min qablikum innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu sualihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, waliopita wenzenu kabla yenu Kilichowafanya waangamizwe ni maswali yao mengi na kuanza kukhtalifiana na mtume wao, mizozo mingi kati yao na manabii wao, maswali yao mengi kati yao na wajumbe wao. Hicho kiliwafanya mpaka wakaangamia, wakalaaniwa. Angalia ushahidi katika Suratul Baqara. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Ukisoma utaona kwamba hapa kuna ujumbe maalum. Tumekuja na kadhia, tunataka kujua nani amemuua huyu mtu, tuambie. Wewe si ni mtume? Tuambie nani aliua huyu. Akamwambia basi chinjeni ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Chinjeni ng'ombe. Akasema usitucheze shere bwana, swali lake linataka jawabu. Nani kaua? Huyu hapa. Wewe unatuambia tuchinje ng'ombe wa nini? Usitufanyie maskhara. Akamwambia a, hakuna kitu najikinga nacho kwa Allah kama ujinga. Chinjeni ng'ombe. Wale kusema sawa. Ilikuwa waende wachukue ng'ombe wamchinje. Wakarudi wakamwambia, tueleze ng'ombe tunayetakiwa kuchinja rangi gani? Ud'u lana rabbak, nenda tena kwa Mola wako. Wewe si unaenda, tunajua wewe kazi yako, unaenda kalimullah, unaongea naye, mnapiga story, akwambie. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Wakamwambia tuambie, mdogo mkubwa, mzee mchanga mchanga. Akamwambia si mzee wala si mdogo, si mkubwa wala si mdogo, kati na kati, chinjeni, ifalu ma tu'marun. Wakasema hapana, bado. Wakauliza swali, qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, tuambie rangi yake. Sasa tushajua si mdogo si mzee, rangi yake. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'un faqi'un launuha, innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Yellow, orange, njano, chinjeni ng'ombe aina hiyo, na rangi yake, masharti yake iwe inapendeza. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu la muhtadun. Wakarudi tena, tunataka kujua anakaa zizini tu au anaenda kulisha, ananyosheleza maji au hanyoshelezi maji, huyu ng'ombe huyu anakaa nyumbani na watu au anakaa wapi? Tueleze maswali hayo. Kweli yana umuhimu maswali yote hayo. Na maana ya kufanyiwa tashdid ya kutompata huyo ng'ombe ni kwa sababu ya maswali yao mengi. Mufassiru al-Quran anasema walau dhabahu ayata baqaratin lakafa, lau wangelichinja ng'ombe yeyote ingetosha. Lakini kullama shaddadu shaddada Allahu alaihim, kila wakijifanya mahodari wa kuuliza maswali wanatengezewa mazingira ya ng'ombe yule kuwa mgumu kupatikana. Wakaenda wakampata kwa bei ghali, ngozi yake ijazwe dhahabu, tena rangi ndo ile ile peke yake, hakuna mwingine. Ala kulli hal, masuali yaliyokatazwa katika dini ni mfano wa hayo. Lakini hujafahamu ahkamu siyam, lazima uulize. Hujafahamu faraid, mirath, uliza. Arkanu sala, uliza. Hujafahamu masaili ya fiqhi, uliza, ili upate faida, uwe katika basira ya kufanya ibada. Lakini maswali yaliyokuwa wamekatazwa Waislamu ni kama hayo, na yapo mengi katika Qur'an. Angalia katika suratu Bani Israil, Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, hatukuamini mpaka ututolee chemchemu katika ardhi. Lan nu'mina laka, hatutokuamini kwamba wewe ni mtume kweli, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, mpaka tuone chemchemu ya maji katika mji wa Makka wa majabali yanatoka. Kisha au tufajjira al-anhara khilalaha, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, au utupasulie mito katika mabustani yetu na kuwe na mitende na mizabibu na mito inapita hivi. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Aya inasema au tusqita as-samaa kama zaamta alaina, au kudondoke kipande kutoka mbingu kianguke chini kama ulivyodai. Au taatiya billahi wal malaikati qabila, au tuletee Mungu na malaika wake wajieleze mbele yako, waseme kwamba we ni mtume kweli na sisi tutakuamini. Au yakuna laka baitun min zukhruf, au uwe na nyumba yenye mapambo ya hali ya juu, nyumba ya dhahabu hivi, nyumba iliyopambwa, tuone kwamba una nyumba tofauti na zetu. Au tarqa fi samaa, au tukuone unakwea unapanda unakwenda mbinguni bila ya chombo. Wala nu'mina liruqiyik, na usijidanganye wala usipate tabu, hata ukipaa sisi hatutokuamini kama wewe ni mtume. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, mpaka tuteremshie kitabu tukisome. Yote haya ni maswali au ni maombi ya taannut, ya kejeli na kutotaka faida ya kujua. Kwa hiyo Imam Sahaba Malik, Anas ibn Malik aliposema nuhina an nas'ala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, tumekatazwa kumuuliza mtume maswali, alikuwa anakusudia haya maswali yasiyokuwa na maana, yani ilmun la yanfa wa jahlun la yadur. Kuna maswali mengine yako hivyo, yani elimu yake kama utajua haina faida, na ujinga wake kama utakuwa nao hauna madhara. Yani usipojua bakora ya Musa ilikuwa imetokana mti wa mtopetope au mpera au mtoto, usipojua huo ni ujinga ambao hauna madhara. Na ukijua bakora yake imetokana na mti gani, hiyo ni elimu isiyokuwa na manufaa. Fakunna natamanna wa nuhibbu an yatiya ar-rajulu min ahli albadiyati fayasala, tulikuwa tunapenda kuona mtu mwingine anakuja anamuuliza mtume, fanasma'u minhu, na sisi tunasikiliza. Fajaa rajulun min ahli albadiya, akaja mtu kutoka kwa watu wa majabalini. Na historia inaeleza kwamba watu hawa wanaoishi majabalini hawana historia ya kuongea vizuri, maneno yao hawapambi pambi wala hakuna busara fulani ya kuongea. Na wapo watu aina hiyo, ukiwa nao inabidi uvumilie. Siku nyingine Mtume alikutana naye anatufu Alkaaba. Mtume yuko pamoja na Muadh ibn Jabal. Sasa yule bedui anamsikia Mtume anapiga dua, na Muadh ibn Jabal ndo mfano wake, dua zile nzito nzito na maneno. Unajua Mtume amepewa ufasaha, unaweza ukasikia imamu namna anavyosoma dua ukatamani ungekuwa na wewe unajua. Sasa hili lilimfika huyu bedui, ile dua ya Mtume na yale maneno anayosema Muadh ibn Jabal. Akasema yule bedui, ama inni la uhsinu dandanatak wala dandanata Muadh, mimi siyawezi hayo ya Rasulullah, wala hayo ya Muadh ibn Jabal. Yani dua kama hizo mimi sina, maneno kama hayo mimi sina. Sasa Mtume akamuuliza, wewe basi unamwombaje Allah? Akamwambia, inni as'aluhu aljanna wa asta'idhu minhu minan nar, Mimi nikiomba dua namwambia Mungu niweke peponi, niepushe na moto, basi hayo mambo mengine ni sina. Ndio mfano wa mabedui walivyo. Basi Mtume akamwambia haulaha nudandin, haulaha nudandin, kama wewe mambo yako mawili tu, tasaluhu aljanna wa tastaidhu minan nar. Sisi sote dua zetu zote hata zikiwa refu zikiwa nyingi kiasi gani, tunacheza hapo hapo kati ya kuomba pepo na kuomba na kuepushwa na nini, na moto. Sasa Mtume anawajulia hawa watu na hawana black and white tu basi, nyosha mambo hivyo, ndio mabedui walivyo. Na siku nyingine wanafanya vitu hatari. Mmemshika Mtume sallallahu alaihi wasallam ile shali lake akamvuta, atini ya Muhammad, nipe. Anaomba. Sasa hata kama kuomba unamuomba mtu hivyo, huyo mtu atakupa kweli? Katika sisi hapa mtu kakukamata kanzo na kuvuta, nipe, hujui kama Ramadhani hii, unadhani atakupa? Anaweza akakupa, lakini anaweza kukupa kibao. Kuomba na kusema na watu kuna njia zake, lakini bedui walikuwa hawajui kama vitu. Anamkamata, atini, nipe. Mtume anasubiri, anavumilia, akamvuta mpaka kile kishali kikaacha alama katika mwili wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu anakunyonga na nguo mpaka inaacha athari, na bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavumilia na anawapa. Walikuwa hivyo mabedui. Bedui akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, sikiliza sikiliza maneno yake, uta confirm katika hayo tuliyozungumza. Anasema, ya Muhammad, straight away, e Muhammad, jaana rasuluk au atana rasuluk, kuna mjumbe wako mmoja kaja huko, fazaama annaka tazumu anna Allaha arsalak, huyo mjumbe wako alokuja eti kadai kwamba wewe unadai kwamba Mungu kakutuma. Sikiliza maneno hayo yalivyokuwa magumu. Atana rasuluka fazaama annaka tazumu anna Allaha arsalak, katujia mjumbe wako, mjumbe wako kadai eti wewe unadai kwamba Mungu kakutuma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitikia akasema nini? Qala sadaq, sadaq, yani mjumbe wangu kasema kweli. Hakumwambia bwana yeye, kwanza hebu nenda kajifundishe kuongea, alafu wewe hujui kama mimi ni mtume, ashrafu khalqillah Muhammadun Rasulullah. Kuwa na heshima ukiongea na watu wakubwa. Na kweli kuna kila mmoja, Mtume anatuambia anzilu nasa manazilahum, waekeni watu katika daraja zao. Unaweza wewe hata ukachukuliwa hatua, wenye protokoli wanavyokuona wewe unasema maneno ya hovyo hovyo tu mbele ya wakubwa. Lazima uhutubie watu kwa njia zao. Sasa ikiwa yule mtu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume anafahamu sadaq, mjumbe wangu kasema kweli, mimi ni mtume wa Allah. Akamuuliza, faman alladhi khalaqa as-samaa, sawa, nani basi aliyeiumba mbingu? Qala Allah. Mtume akajibu. Waman alladhi khalaqa al-ardha, nani aliyeumba ardhi? Qala Allah. Waman alladhi nasaba alaiha aljibal wa ja'ala fiha ma ja'al? Qala Allah. Maswali yote ya bedui. Aliyeumba mbingu nani? Mtume kajibu Allah. Ardhi Allah. Aliyeweka majabali katika ardhi Allah. Aliyeweka kila kilichokuwa juu ya ardhi Allah. Faqal, bedui akasema tena, as'aluka billadhi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-ard wa nasaba fiha al-jibal wa khalaqa fiha ma khalaq. Na kuwapia na kuuliza na mweka kati yule ambaye kaumba mbingu na ardhi na majabali, Allahu arsalak, Kweli Mungu kakutuma wewe? Maswali yake yote yana ukakasi, lakini ndivyo walivyolelewa, ndivyo wanavyozungumza. Mtume akasema naam, Mungu amenituma mimi, ni mjumbe. Bedui akauliza tena, wazaama rasuluk, na mjumbe wako baada ya hayo pia kadai anna alaina khamsa salawatin fi lailatina wa fi yaumina. Mjumbe wako kadai, anasema ni lazima sisi tuswali tena asubuhi, jioni, usiku, mchana mzima na usiku kuna swala. Kadai hivyo. Qala sadaq, tumekwambia kasema kweli mjumbe wangu. Akamuuliza tena bedui kumuuliza Mtume, as'aluka billadhi arsalak, na kuomba tena na kuuliza unijibu ukweli, kwa yule aliyekuumba na kukuleta kama mtume na mweka kati, ndio shahidi yangu Allah aliyekutuma. Amaraka Allahu bihadha, Mungu na wewe pia kakuamrisha usali jambo hili, umeamrishwa na wewe? Qala naam. Mtume akasema ndiyo, nyinyi mmefaradhiwa sala tano mchana na usiku, na mimi pia Mwenyezi Mungu ameniamrisha jambo hili. Bedui akaendelea, thumma zahama rasuluk, mjumbe wako akadai tena, ewe Muhammad, anna, kwamba ni juu yetu sisi, alaina zakatan fi amwalina, katika mali zetu tutoe zaka. As'aluka billadhi arsalak, Allahu amaraka bihadha, kama tutoe zaka katika mali zetu, mjumbe wako alivyotuambia ni kweli, na wewe Mungu amekuamrisha hivyo? Qala naam. Thumma qala, kisha akaendelea kusema bedui, thumma zaama rasuluk, mjumbe wako pia kadai anna alaina sauma Ramadhan, kwamba sisi ni wajibu wetu kufunga mwezi wa Ramadhan, fi sanatina, katika mwaka wetu. Ni kweli aliyoyasema? Qala sadaq, aliyoyasema ni kweli. Thumma zaama rasuluk, kisha mjumbe wako kadai tena Muhammad, anna alaina hajja albaiti man istataa ilayhi sabila, kwamba tunatakiwa twende hija tukahiji kwa mwenye uwezo. Kweli si kweli? Qala sadaq, akasema ni kweli. Thumma walla, hadithi ya Anas anasema, kisha akageuka bedui akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam mgongo, akasema maneno haya, wallahi alladhi la ilaha ghairu walladhi arsalaka bilhaqqi, na apa kwa yule aliyekutumiliza kwa haki, la uzidu alayhinna wala anqusu minhunna shay'a. Hayo ulionambia, hayo nilokuuliza ukanijibu, sitozidisha kitu wala sitopunguza lolote. Mtume alipomwona yule mwana ameondoka, akawageukia sahaba zake akawaambia, la in sadaq, ikiwa amesema ukweli haya aliyoyasema kwamba hatoongeza hatozidisha, dakhala aljanna, huyu ataingia peponi. Ukumbuke maswali aliyoyauliza ni muhimu sana, na yote yamejengeka katika mambo yanayoitwa nguzo za Kiislamu. Kuanzia mwanzo hakutamka tu mambo ya shahada katika zile nguzo tano, lakini tayari kama yeye ni Muislamu tayari shahada anayo. Kwa hiyo kauliza kuhusu habari nani aliyeumba, kamtafuta muumba kwanza, akaambiwa ni Allah, na akapewa evidence kwamba mimi nimetumwa. Kila analouliza najibiwa. Kwa hiyo swala, zaka, saumu, hija na shahada ambazo Mtume katuambia katika hadithi, buniya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah ila akhir alhadith. Anasema bedui, mi naondoka lakini sitozidisha, yani sifanyi kitu chochote kingine. Angalia kama ubabe fulani vile, lakini sio ubabe, ndo lugha zao, ndo tabia zao, ndo watu hawa walivyo. Lakini Mtume pamoja na hayo anawajua. Mnakumbuka kile kisa cha bedui alokojoa msikitini? Ndo tabia kama hizo.
Katoka huko, ina maana hakupata pahala pa kumwaga maji yale isipokuwa ndani ya msikiti, tena msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume wala hakuamrisha tieni adabu huyo. Jaribu siku moja Masjid Nur Muhammad ukione cha Mtema Kuni au msikiti wowote mwingine. Kwa sababu gani? Yule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa hawatokufahamu na wala usiige yule bedui yake ameshapita, usije ukaiga ukajitia na wewe bedui. Zungumza vizuri na watu, uliza, kuwa polite. Haya ni mafunzo tunaonyeshwa jinsi gani faida zilipatikana baina ya Mtume na bedui huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la in sadaq, kama amesema kweli, sala tano ameziswali vizuri, funga yake ameifunga vizuri, hija yake amehiji vizuri, mali yake ametoa zaka vizuri, huyo anakwenda peponi. Mambo mengine ni ya nyongeza nyongeza. Sasa kwa sababu hatujui sisi hata hizo swala, unasali huku unafikiria viatu vyako umevinunua leo vipya, jamaa wasije wakaondoka navyo. Unasali unafikiria biashara yako namna ilivyochanganya na mwezi wa Ramadhani huu. Unaswali unafikiria mkeo mpya uliomuoa Shaaban mwezi 25. Unaswali unafikiria nyumba yako, unaswali unafikiria hali yako ya kimaisha. Swala zimeingia na mambo mengine mpaka zile khushui hazipo. Unaambiwa fa idha faraghta fansab, usiache kuswali na kuongeza na sunna na wafil hizo, kufunga Alhamisi na siku ya Jumatatu, kutoa sadakat. Zote hizi ukikosa hapa unakwenda kujaliziwa, kwa sababu siku ya Kiyama kitu cha kwanza inatizama swala. Ikikamilika mambo mengine yatakuya kukamilika yote. Lakini pia kukikosekana, mwangalizieni katika faraidhi. Hicho ndio kitu cha kwanza, faridha zote inatizamwa, faradhi zote, na faradhi ndio hizo: swala, saumu, zaka, hija, zinatizamwa zote, faraidhi zote. Inaonekana kuna matundu matundu, mashimo mashimo, matobwe matobwe, maombwe maombwe, huyu hajakamilisha kitu. Angalieni mja wangu amefanya nini katika sunna ziada. Alikuwa akisoma Qur'an kwa wingi, akisimama usiku, akitoa sadaka, alikuwa mtu mzuri, akiamiliana na watu. Hizi ni nyongeza. Bedui anasemaje? Mimi siwezi mambo mengi, kama yule alisema mimi la uhsinu dandanataka ya Rasulullah wala dandanata Muadh. Hizi za Muadhi, hizi dua nyingi mimi sizijui, wala hizi zako ya Rasulullah mimi sizijui. Mimi najua moja tu, as'aluka Allah aljanna wa a'udhu bika minan nar. Mtume akamwambia sote tunakwenda huko huko, sote tunamwomba Mungu nini? Bedui mmoja alisikika akisema maneno ambayo katika tarikh yameonekana ndiyo maneno ya kushangaza, kwa sababu mtoto mchanga unajua akianza kuongea watu watasema hii ni miujiza, hajafika wakati wake huyu, na mtu ambaye hamkuzoea nyinyi kusikia neno zuri kutoka kwake. Basi bedui siku moja alisema, ya Rab, a'taitana al-islam wa lam nas'alk, umetupa Uislamu sisi bila ya kukuomba. Hatukuleta application kwamba tunataka kuwa Waislamu, umetupa mwenyewe. Fala tahrimna aljanna wa nahnu nas'aluk, basi usitunyime pepo ambayo tunakuomba. Bedui huyo, msikilize ufasaha wake. Ikiwa Uislamu ulitupa, hatukukuomba, kwa nini utunyime pepo ambayo tunakuomba kucha kutwa? Kile ambacho hatukukuomba umetupa, basi usitunyime kile ambacho tunakuomba. Watu kusema mashaallah, bedui leo kasema neno. Na ukitizama kweli sisi tumezaliwa, tumeingia katika ulimwengu huu, unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Neema hii katupa Mwenyezi Mungu bila ya kumwomba. Sasa tunazidisha sisi dua, hususan katika mwezi wa Ramadhan, kila wakati nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Basi ya Rab, kile ambacho hatukukuomba umetupa, hichi ambacho tunakuomba usitunyime, tupe. Bedui amesema ukweli, bedui amesema kwa ufasaha. Sasa sisi ikiwa mambo haya matano tutayafanya kiukweli hasa, Sio kuyafanya kwa kudharau dharau. Sharti ile mipaka iliyowekwa iwepo. Allah anasema katika Suratul Mu'minun, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Tazama hizi ausaf zilizotajwa. Huendi peponi kama huna hizi. Clarify katika maisha yako ya umeia ya kila siku. Sisi hapa sote tulikuwepo hapa. Qad aflaha inatuhusu. Sura hii nakumbuka alikuwepo mzee wetu mmoja leo karibu mwaka wa 7 nadhani, au akiitwa Saleh Qad Aflah, alikuwa hakosi katika darsa. Ndio maana vikao kama hivi kila siku tukikaa huwa napenda kusema kuna wenzetu tulikuwa nao mishwari hii wametuacha njiani, wameshaenda mmoja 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 mmoja. Na wakumbuka hata mzee Shamuna Allah mrehemu, alikuwa nafasi yake, usiondoke usije ukawa, alikuwa anakaa, hayupo. Mzee Hilal alikuwa anakaa, hayupo. Marafiki zetu kutokea Masjid Mabluu miaka 23 sasa darsa hii, robo karne inakaribia, darsa hii inaendelea. Wangapi wameshaondoka, wengine nimewasahau, lakini wengine wakumbuka. Sahibi yetu mkubwa ndugu Nazral Haji Daud, Allah mrehemu, Highview International School wanamkumbuka, darsa zetu zote akihudhuria, tukiwa naye hayupo. Sasa huyu mzee akiitwa Saleh Qad Aflah, wengi kama mnamkumbuka, msikiti wa Mlandege, Masjid Salam, jina lake inaitwa Saleh, lakini ukisema Saleh hajulikani mpaka useme Qad Aflah. Kamuuliza siku moja kwa nini, anasema mimi sura naipenda sana, nikipata fursa tu ya kuswalisha qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun, lazima atasoma mpaka kabandikwa jina Saleh Qad Aflah. Sasa ni jina zuri umebandikwa. Wakati wa Mtume alikuwepo mtu mfano wa huyu, akipewa nafasi ya kuwasalisha wenzake, akisoma sura yoyote anamalizia na qul huwallahu ahad, mpaka ikawa imamu huyu kazoeleka, mpaka wenzake akamwambia, mwaneni wewe kila ukimaliza sura unaongeza na qul huwallahu ahad. Kaambia yeye ndio, mkitaka niwasalishe nitasoma, kama hamtaki basi nisiwe imamu wenu. Wakaenda wakamshtakia Mtume, ya Rasulullah, huyu bwana kila akisalisha sura yake ndio hiyo hiyo, au akisoma sura nyingine yote anaingiza hiyo. Muulizeni Mtume, muulizeni kwa nini anafanya hivyo. Kamuuliza kwa nini unafanya hivyo? Inni uhibbuha, mimi naipenda qul huwallahu. Mtume akamwambia, mwambieni hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, mapenzi yako ya qul huwallahu kuipenda yamekuingiza peponi. Si bora uwe unajulikana hivyo Saleh qad aflah kuliko ujulikane kwa mambo mengine. Chapa yako ni qad aflaha almu'minun. Mwenyezi Mungu amrehemu yeye pamoja na wote waliotangulia, wazee wetu wote tuliowataja na ambao hatukuwataja, vijana kwa wazee, wanawake kwa wanaume. Ya Rab, wakunjulie, watilie baraka na wapelekee thawabu.
Za Suratul Fatiha tutakayosoma katika makaburi yao na mengine tutakaowapelekea katika dua mbalimbali. Tunawakumbuka, wako katika ulimwengu wa barzakh. Kwa hiyo swala utakayokuja kuswali hapa msikiti siwe sala hovyo. Watu watakaokwenda peponi ambao Mwenyezi Mungu kawapa ausafi hizo mpaka wakatajwa katika Suratul Mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Lazima kuwe na utulivu katika sala yako, kuwe na khushui. Khushui, sala yako ikiwa imekosa khushui, huna sala. Na ndio maana ukisoma zile arkanu za sala, kila unapokwenda tumanina tufihi, utulivu katika nguzo hiyo. Ukienda katika rukuu kunatakiwa utulivu, ukienda katika itidal, ukienda katika sujud, ukienda katika tumanina, kila pahala tumanina, utulivu, khushui ipatikane. Sio yule alosali kama mfano wa jogoo anadonoa, Mtume akamrudisha akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, wewe hujasali. Kama sala zako nile kwamba kama unaingia kazini unagonga muhuri shati ya siku, hata nisipohudhuria basi. Na watu msikitini hivyo hivyo, ukiingia msikitini tu unaona kama ushaswali, hata kama hutoswali, hujaswali bado. Swali kama ulivyoniona mimi na swali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli. Sisi tutamuonaje Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zote zinazungumzia kuhusu swala yake. Na nini swala? Nini sala? Swala ni ipi? Inafunguliwa kwa takbiratul ihram na inamalizika kwa salamu. Mfunguo wake ni Allahu akbar, istiftah yake ile unakwenda alkhuruj minha na kuimalizia assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukishasema tu neno assalamu alaikum wa rahmatullah, ushatoka katika, hata kama utopeleka uso hivi. Imamu ushasema assalamu alaikum wa rahmatullah, sala kishamaliza. Kupeleka huku na huku katika sunna, na ile salamu ya mwanzo kutoa basi ni katika nguzo. Kwa ajili hiyo basi uwe mtulivu wakati unapofanyaje, unaposwali. Na hii saumu ambayo sisi tunafunga isiwe saumu ya kufata wimbi la watu. Huu mwezi si wa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira anayesimulia anasema, laqad jaakum au atakum shahru Ramadan shahrun mubarak, umewaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa baraka. Shahrun, mwezi ambao tuftahu fihi abwabu sama, milango ya mbingu inafunguliwa. Katika riwaya nyingine milango ya pepo inafunguliwa. Kinaya na fali nzuri ya kuonyesha kwamba hapa pepo iko karibu na sisi zaidi kuliko wakati wote mwingine. Ndio maana milango ya pepo inaachwa wazi, milango ya pepo inaachwa wazi kukupa wewe bishara njema kwamba jitahidi baina yako wewe na pepo, labda ufe tu, kwa sababu mlango uko wazi. Haifunguliwi milango ya pepo isipokuwa katika huu mwezi wa Ramadhani. Omba sana. Masikitiko makubwa, kunao baadhi yetu tunaweza tukaingiliwa na Ramadhani, hata siku moja hujasikika kumwomba Allah pepo. Ndio maana hizi nyuradi hizi, as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, tumuombe sana hii kila wakati ili tuingie katika hiyo milango ya pepo iliyofunguliwa. Lakini pia sio tu tuftahu abwabu sama wa tughlaqu abwabu aljahim, milango ya moto inafungwa. Jahannam ina milango 7 na pepo ina milango 8. Milango yote 8. Katika hadithi nyingine Mtume anasema lan au lam yughlaq fihi babun abadan, haifungwi tena kishafunguliwa, yani kwa muda wa mwezi mzima. Na inayofunguliwa haifungwi na inayofungwa haifunguliwi tena mpaka mwezi umalizike. Sasa mwezi ambao Allah anakufungulia tayari milango yake na milango ya moto kuifunga, wewe unaenda kuona kwamba ni mwezi wa kawaida tu, unaufanya mwezi wa kumaasi, unaufanya ndio mwezi wa mchezo, unaufanya ndio mwezi wa kuanza kutafuta madhambi mapya mapya yale ambayo hujaweza kuyafanya katika miezi mingine.
Vijana, msighurike mkafikiria eti wanaokufa ni wazee tu. Mmoja alikuwa akisema maneno hayo hayo, anasema kuntu saghiran kuntu adhunnu anna alladhi yatihi malakul maut shuyukhun wa ajais. Nilivyokuwa mtoto nilikuwa naona wale wanaokufa ni wale watu wazima wazima, wazee wazee, maana mtaani tukisikia mtu kafa mzee mzee mzee. Lakini nilivyosonga kidogo umri wangu, nilikuwa nikiona malakul maut anawachukua hata wadogo kuliko mimi au rika langu, nao anawachukua. Siku nyingine utasikia kitoto kidogo kimezaliwa leo leo, lakini kimeenda. Hapo nikatambua kwamba jamani, kifo hakina umri, hakina jinsia, hakina wadhifa kwamba fulani na fulani mwenye cheo fulani fulani ndo anakwenda. Kila mmoja na wakati wake, na wanaweza wakaondoka wadogo wakawaacha watu wazima, wanaweza wakaondoka watoto wakawaacha wakubwa. Kwa hiyo hizi ni fursa Allah anakuletea katika tabaq, nimekuletea Ramadhani, utaitumiaje? Niliyowataja, pengine wengine walikuwa wana mipango ya mpaka 2030 vision hii, bwana, hapa mpaka mwaka 2030 nitakuwa nimeshafanya injazat zote, mimi nimekuwa mtu mwingine kabisa. Lakini baadaye ahsana Allahu azakum wa ghafara limayitikum, hakuna alipopiga hatua yoyote, ameondoka baadaye. Hii ni zawadi kwa wale tuliokuwa hai, kwa wale wenye umri kama wangu, bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutuweka katika hii dunia, pengine anatutaka turudi kwake, tu repent, turudi kwa maasi na madhambi tuliyoyafanya, tutubu kabla ya kufa. Kwa wale ambao bado tunashikilia uhai katika dunia, pengine kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anataka kutujalia zaidi ya hivyo, tutumie hizi fursa. Saumu ni kitu kingine. Unajua, ukizisoma aya za saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar. Ukizitafsiri aya za saum unaona kabisa as-saumu hayatun liljismi, saumu ndio uhai wa mwili, ili kukufanya uwe physical fit, uwe mzuri wa kiwiliwili, uwe na siha iliyo nzuri. Saumu uhai wa mwili wako. Sasa angalia namna Mwenyezi Mungu alivyotaja hizi aya. Nyuma ya hizi aya kuna aya inasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Zimetajwa zile aya za qisas, alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Kisha akasema katika qisasi na hukumu yake ndiyo nyinyi mnapata life, mnapata uhai nyinyi. Sasa watu wakawa wanajiuliza, kisasi cha kumuua mtu tunapataje uhai? Wakasema kwa sababu lau angejua muuaji kwamba baada ya kuua na yeye atauawa, asingeua. Kwa hiyo ingekuwa hivyo. Hii ukisikia kamuua fulani kamuua fulani, singekuwepo, angekufa mwenyewe tu peacefully, sio kuua watu. Lau alima alqatil annahu sayuqtalu ba'da qatlihi lama taqaddama ila alqatl, asingeua mtu. Ndio uhai umepatikana hivyo kwa sababu ya qisas, anaogopa mtu kuua. Kwa hiyo ndani ya qisas kuna uhai. Hakutosheka Allah kwa uhai huu wa nafsi, anatupa sasa uhai wa mwili. Saumu ni uhai wa mwili. Hata madaktari huwa wanakupa wewe nasaha, funga ili kujiweka sawa, jinyime chakula kwa kipindi maalum.
Wao wanaweza wasione kwamba msamiati wa neno swaumu, lakini wakakuambia maneno ukiyakompea na kuyapeleka katika ulimwengu wa Kiislamu utakuta ndio hii swaumu sisi tunaofunga, na kweli unapona. Yule bwana aliyekwenda hospitali akaambiwa anahitajika kufanyika operation. Daktari anamwambia ikiwa unataka upone tukufanyie amalia. Akasema mimi siwezi kufanya operation kwa sasa kwa sababu Ramadhani iko just around the corner, niachie kwanza nikafunge alafu nitarudi. Akaenda kafunga, baadaye akarudi. Daktari akamwambia umeshaamua sasa? Ndio. Basi tuchukue vipimo upya. Na madaktari hawakufanyii kitu mpaka wachukue vipimo kwanza. Hata kama una vipimo vyako umetoka hospitali fulani, na yeye hivyo vyote viweke pembeni, tunaanza tena upya. Sio tu business, pengine kuna mabadiliko yoyote. Basi akamwambia haya, ingia katika tahalil. Kafanyiwa vipimo, kila kitu kilichokuwa kibaya wakati ule negative, negative, negative. Mpaka daktari wake anamshanga, wewe umeenda kwa daktari gani? Na huyo lazima awe bingwa kuliko mimi, kwa sababu kakutibu bila hata kufanya operation. Kitu ambacho mimi natakiwa nikufanyia operation kimetibiwa bila operation. Daktari gani yupo? Akamwambia sijaenda popote, nimefunga Ramadhani tu. Baada ya kumaliza Ramadhani ndo nimekuja. Ikabainika, na ndivyo ilivyo, kwamba kumbe saumu ni dawa. Mtume anasema katika hadithi, as-saumu junna, saumu ni ngao, saumu ni kinga. Wewe kufunga kwako huko kuna kinga nyingi mpaka za maradhi, kuna kinga za shahawat, kuna kumvunja shetani nguvu, kuna kuivunja nafsi nguvu, kuna kuyavunja maasi, kuna kukukaribisha wewe na Allah Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kuwa karibu sana. Lakini uwe unafunga kama Mtume alivyoagiza. Ukifunga mdomo wako ufunge, masikio yako yafunge, na mazingira yote uwe mfungaji. Ndugu zangu, tumezoea kwamba siku ya mwanzo ya darsa zetu lazima tuongee kidogo kuhusu habari ya funga, na tumeshaongea hili. Kwa hiyo kuanzia kesho biidhnillahi tabaraka wa taala darsa zetu zitaanza kuendelea na zitakuwa mfululizo mpaka 10 la mwisho limalizike non stop. Tutakuwa tunafanya darsa, tunafanya darsa, tunafanya darsa mpaka tufike hapo 10. Tukifika 10 kama umri upo hapo, tunaweza tukazungumza lugha nyingine baadaye. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale walioingia katika Ramadhani maghfurina lahum. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannah wan najata minan nar ya arhamar rahimin farrij ala al muslimin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Lakini pia kila siku saa 5 asubuhi tunazichambua hizi aya za saum. Tuna darsa maalum ya ahkam za kufunga, lakini hii ipo kwenye channel yetu ya online TV ya Sheikh Othman Maalim TV. Anayetaka kufuatilia anaweza kufuatilia huko.